Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mara kwa ajili ya kuitumikia nchi ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, unamjua rais wetu amesimama kwa ajili ya kusimamia uadilifu, hapendi dhulma, hapendi shida kwa watu, hapendi mateso kwa watu wake. Ya Rabbal Alamin, na wewe usimtese ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu muepushe na watesi ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu mpe moyo wa imara ya Rabbal Alamin, ashinde vikwazo vyote ya Rabbal Alamin.
Sheikh wa wilaya Kigamboni ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani na maridhiano wilayani humo, Sheikh Abdalla Idi Al-Hadhrami ametoa kauli hiyo katika dua maalum ya kuombea viongozi wa Kiislamu waliotangulia mbele za haki pamoja na kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na nchi, dua ambayo iliandaliwa na Madrasat Kadiria ya Kigamboni.
Mnasaba huu pia ni kuiombea nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kuwa na usalama na amani na utulivu na neema. Mwenyezi Mungu aepushe na mabalaa na majanga makubwa ambaye yanakwamisha ustawi wa watu. Lakini kipekee tukaona lazima tumuombee rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na wote waniemsaidia. Mama huyu amekuwa akiwapenda watu wake, akipenda kheri, akipenda uadilifu, akiwapa wale wasiokuwa nacho na akihakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa mnasaba huu tukasema tuna wajibu kumwombea rais wetu ili Mwenyezi Mungu ampe uimara, amkinge, amlinde, amhifadhi na aweze kutusimamia vizuri nchi yetu.
Kwa upande wake, kiongozi wa madrasa hiyo Sheikh Muhammad Musa ameelezea umuhimu wa kumwomba Mwenyezi Mungu amani na salama kwa kuwa ndio mafundisho makubwa katika Uislamu, hasa pale mnapokuwa na changamoto mbalimbali au panapotokea jambo lolote lisilo la kawaida.
Tunajitahidi sana kwenye nchi, lakini kwa sehemu zetu za asili tumeghaflika nazo. Lakini wazee zamani tuambia tukiona majanga, maradhi, mitihani, mabalaa mbalimbali, basi huwa utafutwa mnyama mtukufu na huzuru kwenye miji, husunguka naye, alafu mwisho hufanya dua kubwa ya kumwomba Mwenyezi Mungu kutuondoshea yale mabalaa, mitihani na mashakili mbalimbali, na kujaza upendo na amani na umoja. Mwisho alafu huchinjwa kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo kwa kuyakumbuka hayo, na sisi tumeona insha Allah kwa kupitia maalimu wetu huyu na harakati zake alizokuwa akizifanya kubwa, basi tumeona tutabaruku na jambo kama hilo.
Viongozi hao pia walitembelea kituo cha yatima na hospitali ya Kigamboni na kutoa sadaka kwa wahitaji pamoja na kuombea dua ili Mwenyezi Mungu awaondolee changamoto walizonazo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama